Hii story ya Nduta pia mi ilinichanganya kidogo. Like Musa alisema kuna watu wenye wanaendaga makazi abroad. But mi sijaisikia mtu ameenda Vietnam kazi. Like yani alafu anakuja kutuambia ati alikuwa ameitiwa kazi Vietnam. Vietnam unaenda kupigana.
Si hakuna kazi Vietnam.
Unaenda kupigana Vietnam, unaenda kufanya nini?
Kazi, sikia, kazi.
First thing, msichana hufai kuchase. Don't chase. Be in your feminine energy.
Aya.
Nimeguza we.
Hiyo ndo gani?
Be in your men are naturally hunters, si ndio?
Naturally.
Unikuulize Bena. Yeah.
Another red flag, she will say.
And then another thing that I think we have normalized as a society, as a generation, ni hook up na casual. Tumenormalize to hook up sex sana. Like sex is no longer preserved.
By the way.
It is no longer sacred like it was supposed to be.
But
It's a business.
ah!
Business. And we mean business.
Hapo umegonga ndipo.
We need 10 million customers.
We are promoting our business.
We need 10 million customers on this.
We can't give
Sex.
Satisfying me in bed. Jamani kuna sex toys. Bena.
Director, before malize, director. Apparently, no matter how rich you are, what are sex toys doing in your house?
Sex toys.
Yeah. It's our boy Evans Odero here. Na leo tuko kwanza tuko na furaha, tuko na guest, alafu na tuko na wenye tumezoea kaa kawaida. So
Umeona?
cut long story short manze, acha tuingie ndani na tujue guest ni nani, alafu tuendelee na episode. Ama aje?
Exactly.
Hi.
Hello.
Hey.
Naitwa Janet Mureithi, a finalist Chuka Uni. And
Sasa watu wanakutafuta wapi online, social media?
online, my Instagram is private, Kanji Mureithi.
Why private?
Privacy too.
No, tuanze kwanza kabla endelee. Why private? Mbona uko na followers wangapi?
I value our followers ni karibu 300.
300. What are you, unaficha nini? 300 followers unaweka account private, unaficha nini?
Sana.
Juu najua ni nani wanapata my information. I value a private life.
Okay.
Yeah.
So nataka watu waku, okay.
Yeah.
Nataka stalkers.
Sitaki kutrend TikTok.
Well understood.
Ah, okay, sawa. Basi hiyo tumekuelewa sasa eh.
Tumeelewa hiyo. Ah, it's your guy. Wewe ndo unanijuanga sana wewe kwanza. Naitwa aje?
Hey, boss, aseme jina lako.
Mwaura Sam, the boy from Murang'a.
Mwambie aseme tena.
Sema tena.
Mwaura Sam.
Yeah, it's your guy Sam Mwaura. Leo at least bana na feel hadi niko considered bana. Nimezoea tu kukaa na Waluya. Leo hata nimesikia jina Mureithi mahali. So at least leo kuna balance, Waluya wawili na Wasapere wawili, si ndio?
Nasikia fiti.
Eh bana, sikia fiti.
Sisi tulisema sisi tuko tribeless. Hatubagui, sisi tunaleta yeyote.
Eh, mnaleta tu yeyote bana.
Sisi tunaleta yeyote tu, bora mtu anajua kitu ya kufanya akikuja.
Eh,
Sam
Welcome.
anakuja tu.
ndiye anabagua, amekazana walio nini? Eh?
Guys, here we go again. BENBLUEZ in the house manze.
Yeah.
Make sure umenifollow. Nyinyi mnanijua. Kila mtu ananijua. Tangu day one hadi wa leo bado tuko kwa channel. Make sure umelike, umesubscribe. Umeona video imeisha hiyo? Eh? Umeona video imeisha hiyo? Bwana kama hujaona hiyo, ai. Wewe uko tu na chuki. Okay, guys, jokes aside, sasa fanya hivi eh. Leo tuko na guest mwingine amazing sana manze. Make sure umelike hii video, umesubscribe na umeambia your best friend kukuja kuwatch Janet, because Janet has a lot in store for you today. You can't afford to miss.
Yeah.
So guys manze, kitu ya kwanza leo acha niwakumbushe. Do you have sympathy? Any one of you? Kuna mtu akona sympathy? Any one of you mwenye akona sympathy aseme.
Ladies first.
Uko na sympathy?
First.
It depends on sympathy with what and
No. Do you have sympathy?
yes.
Have sympathy, bro? You have sympathy? Do you have sympathy?
Let me hold the mic.
No. Yes or no? It's a yes or no answer.
No.
You don't have sympathy. Do you have sympathy, bro?
Somehow.
Somehow.
Yeah.
No. Yes or no?
Si somehow pia ni one answer.
No, just tell us. Do you have sympathy or no?
Yes.
You have sympathy. So, I'm going to give you a positive critic and again I'm going to give you a negative critic, okay? So with me, I have a lot of sympathy and I consider that as my weakness. So for any normal humankind existing on earth today, know from me today. Na ninaweza wapea hadi examples. Ni vile tu nikiamua kuongea hapa hivi podcast juu about hiyo story na sympathy, tutaongea mpaka kesho. So iko hivi, ya mimi nimewambia mimi niko na a lot of sympathy, like it's yes.
Lakini ilikuwa yes or no.
Haya, tuendelee.
Lakini it's a weakness. So sympathy, in fact to a man, sympathy is a weakness. By a man namaanisha both a woman. Yeah. So mimi leo nataka kueducate tukianza hii set kwamba sympathy is a weakness, okay?
Sawa mwalimu.
Yeah.
I beg to differ with you. Mwalimu, I beg to differ.
Okay.
Do you know why your sympathy is your weakness and a negative critic?
I said I have a positive critic. I have a
I think you suffer from your sympathy because you lack boundaries.
Apparently yes.
How does that sit with you?
Bad.
Tuendelee.
Bad. It's a weakness. Apparently it's a big weakness.
What is the mbona hau enforce boundaries?
Mwalimu being taught.
I have to now I'm trying to okay, hata kama mimi nikijaribu kujiwekea boundaries, by the way, mi nashanganga mbona mimi wasee hawaoneangi huruma vile mi naoneanga time nawahitaji, like ndo nakushow side it's a weakness.
Let me ask you. And what about the negative side?
Negative side ni ukikosa sasa hiyo sympathy, apparently pia no one will sympathize with you when you will need them. So it's negative that sina sympathy, mimi sina huruma.
Na si umesema uko na sympathy?
Lakini sasa wewe time like nasema ni example, like mimi sina huruma example, sasa time yenye mimi nitahitaji sana msee kunionea huruma, unaelewa? Na by that nakuja kwa story ya Nduta, Margaret Nduta. Hapo ndo tulikuwa tunakuja sasa. Mambo imechemka, najua bado hamja like, lakini like saa hii.
What about Nduta?
So like unaona sasa in terms of sympathy, government ya Vietnam, it has no sympathy.
Sympathy?
Unaona, hawezi sympathize na wewe. So ndo nakushow, unaona sasa hiyo ni negative. Unaona ni negative.
But unajua hiyo
But ingekuwa positive, ingekuwa weakness to them that walisympathize na wamesympathize na this person mwenye amekuja ka break rules, na ishaenda viral kwa media, the whole world inajua. So wakisympathize na yeye, apparently these other guys, our delegates wengine, si unaelewa, like watakuja ku alter rule yao, so it will be a weakness to them. So hii kitu iko two sided.
but unajua mi sioni ni sympathy.
But
Hey.
Juu si sympathy juu unajua hii iko under the constitution.
yeah.
Yaani ni kitu yenye unaona ukifanya hivi.
Ndio nakushow sasa, eh?
Unajua hapo ileti sympathy yoyote juu unajua wewe unajua tuseme ukiona hii ni shimo usiingie ndani.
Usiingie ndani.
So you have no sympathy.
Unaingia ndani.
Sasa nani? Sasa labda unajua iko to yourself, si ndio?
You have no sympathy. So you have no sympathy.
But unaona Bena definitely inakuanga hivyo, unaona?
Lakini tena
Hivyo.
Anything
there are countries and their laws and the international laws.
Okay, so no country will sympathize with you.
You cannot bend them. And
Ndio maana nilikuwa nataka kusema aje.
law applies to everyone.
Ndio maana nilikuwa nakwambia aje. Anything yenye ina relate na law, hapa hakuna story ati pole, sijui ni same, Hiyo tunafuata the law until wanasemanga until the latter.
You cannot negotiate.
So sympathy ina apply kwa hiyo situation bado.
Sasa mkigongewa?
Na ba
Ah, ngoja kwanza tulia.
Sasa mkigongewa?
chill.
Unaona kwa hii situation sasa ni wewe hauna sympathy to yourself, you don't have any sympathy, una get?
Okay, yeah. Ah, by the way.
Juu sasa unafanya kitu rules,
Una violate two rules. Una violate two rules, unajua vile ziko harsh.
Kwa nini una but then they look at this girl, maybe there is ignorance from the fact that alipatana na mtu akaambiwa tu beba briefcase.
Lakini
There is the
ati peleka
nilisikia
ignorance and then there is kutaka pesa ya haraka. Everyone wants quick money, everyone money.
quick money. Sasa ni effect ya quick money.
Yeah.
but kwani wewe hutaki, unataka quick money?
Kutaka kwani ikikuja ni nini? Huwezi fikiria hata mara mbili?
Sasa hebu nikuulize by the way, venye unasema ati maybe alikuwa in ignorance, ndio? So mimi
Ignorance, kukosa kujua, lack of education.
si ndio kukosa kujua, of course kukosa kujua, maybe hakuwa anataka hata ku take time aangalie ni nini
Kujua
Angalie
napeleka, unaona?
Yeah.
beba.
So for example nataka kuuliza, for example sasa mimi nimekuorganizia everything, alafu nakupea tu ni a simple bag. Utakuwa na mind ya kusema acha niangalie ama sijui acha ni kuekosha sijui ni nini?
You have to question everything in today's world. You have to question.
Nini?
Nani atakuletea pesa? Who? Nani saizi atakupea do hivyo?
By the way sasa, yeah.
Nani?
The current generation, by the way.
Nani? Nani saizi? Nani ako naye ya bure?
Siku hizi kumekauka hadi hata huwezi okota pesa. Wewe ukiwa mtoto uko unakotanga pesa.
Au uko?
Lakini sasa mimi unaona mi sioni kama kuna ignorant hapo.
Siku hizi hata huwezi okota do jamaa.
Juu kuna hii information ya ati huyu dem alikuwa ashalipwa 168,000.
Yeah.
So kwani ni kazi gani? Huwezi niambia ati nichukue tu hii bag pale unipee 168,000. So mi sioni kama kuna ignorance.
Oh, ni kama pia alikuwa rada, alikuwa anajua kitu inaendelea.
Sure. Ni
Yeah, kwa najua
Na definitely, unajua definitely like huyu msee huwezi chukuliwa tu from nowhere uende unaanza kupigiwa bizkai, unaona?
quick money, it's quick money. Yeah.
So ni msee wameenda hadi training, like wanajua.
Wanajua. Lakini unajua sasa
Unajua ashaenda mission. Hiyo dem ashaipiga mission ya Ghana pia akabambwa.
Na so ni msee ako used to.
amebambwa mara kadhaa.
Alibambwa Ghana.
Ile rules za huko zinamtoa sasa.
Ai. Kubambwa nayo bana ni ngori. Ai ai ai.
So ya hii sasa ndio imemaliza kabisa.
Kubambwa mara moja ya pili.
Juu ameingia to the wrong country.
Sasa hii 40 days zimefika. Tuseme sasa 40 days sasa zimefika.
Ah, definitely ni kama anahesabu siku kaa zimebaki ngapi? 4. Juu imeshindikana. Si conversation ya governor na ni Vietnam ilishindikana. So we are just praying kama anyongwe, acha tu anyongwe roho safi. Juu sasa si hatuwezi enda pale kumanage nani ati government ya Vietnam ati msinyonge Nduta nini nini.
Si kama watu wa mlima tunamconsider bana. Mbona anyongwe bana?
Si ashakula pesa.
Nigga, you just said you don't have sympathy.
Zi, afai bana.
Zi, like acha nikwambie, definitely acha nikwambie, lakini ni venye tu pia sisi hapa tunakuanga na rules, unaona?
Na rules.
Ule nani visitor yote mwenye anakuja break rule, bado tuta consider rule yetu, si ya kwao, unaona?
Kweli.
Rule yenu, yeah.
So hatuwezi sema ati oh Vietnam waachilie Nduta juu ni Mkenya, juu sisi tumesema hapana.
Mkenya.
Lakini I think through diplomacy, like anaweza letewa huku, like kesi ikuwe iko Kenya. That would be a bit better. We have had crimes before, watu wa US wanashikiwa Mombasa and they are taken to US with drugs. Extradition. Acha arudishwe
Sasa
Hapo kuna issue, hapo kuna issue because Kenya hatuna embassy Vietnam.
nyumbani.
Vietnam.
So like sasa diplomatic relations hapo ndo sasa
Hiyo ndo shida.
Hasa ndo nakushow, by the
zinaingia.
Sasa kama hakuna
way, by diplomacy,
Kama
embassy, there's no relationship there.
no, lakini
hakuna relation ni
Eh?
sasa mnaweza work.
shida.
Kuna vile Kenya tumekuwa tukiwork, apparently tumekuwa ikigo on hata vile after Mudavadi amebrief juzi. Unaona Kenya, TZ wako na embassy Vietnam. Thailand wako na embassy Kenya. Na Thailand tunajua na Vietnam wako na good relationship because bado pia wako close.
Yeah.
Na kumbuka sasa pia TZ tuko close nao na wako na direct links na Vietnam.
Na Vietnam.
So walikuwa wanajaribu, oh si ati si kuwa. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Hatukuwa. Okay, so government yetu ilikuwa inajaribu kunegotiate na sasa government ya TZ wa work, alafu pia wa reinforce na ya Thailand pia wa work wa ground.
Conduct.
So tangu hiyo video ya mwisho ile yenye walitoa Nduta wakienda ile ya white, hakuna information nyingine imekuja. Ile after tu hiyo information yenye walikuwa wamesema ako expected kunyongwa time fulani, kuuawa time fulani.
Ilikuwa Monday, ilikuwa Monday.
After video imeleak hadi wa leo hakuna video nyingine na hakuna story shai.
Hawajaiongea hiyo story. Kwa ya Nduta.
But I saw somewhere yesterday, like kama walituma diplomats huko jana.
Like apparently saizi kila mtu ako tu in dilemma.
Yeah.
But do you guys know hakuna kitu itafanyika kwa Nduta?
Ujui.
At long as atanyongwa tu.
Ndio nakwambia
Cause kama Vietnam wenyewe, if they are doing the same thing to their own people, unaona itakuwa ngumu.
sasa issue ni moja. Apparently at the moment, no, vile nimesema tu ukweli, no one according to, unajua mimi ni msee wa X, Instagram kila mahali, like hiyo news nimekuwa interested nayo, nilikuwa nikifuatilia, lakini sijaona tu mahali justifying information yenye nasema Nduta ameuawa ama bado hajauawa. So sijui kama alishauawa ama bado hajauawa.
Bado, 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 bado.
Unaona, bado mimi niko na like niko tu hapo katikati, but either way vile itakuja result itakuja, mimi tunaomba Mungu tu ikuwe hajauawa, na at the end of the day sympathy imuonekanie, hizo negotiations zote ziingiane.
Inaenda tu.
Lakini sasa shida ni moja, Vietnam if they would want compensation from Kenya itakuwa kitu kingine massive sana. Though, because hata niko tu sure si Margaret Nduta solo ako huko.
Ni mademu wengi definitely wameshikwa.
Kuna tu wase tu wengi wameshikwa tu huko. So acha tu tuombe tu Mungu pia sasa.
Haiwezi kuwa ni wao.
Lakini nikuulize by the way, unajua hii story ya Nduta pia mimi ilinichanganya kidogo. Like Musa alisema kuna watu wenye wanaenda makazi abroad. But mimi sijaisikia mtu ameenda Vietnam kazi. Like yani alafu anakuja kutuambia ati alikuwa ameitiwa kazi Vietnam.
Sasa
Vietnam unaenda kupigana.
si hapo kazi Vietnam.
Unaenda kupigana Vietnam, unaenda kufanya nini?
Kazi, sikia, kazi ama hebu tuambie story yako vile ulienda.
Ilikuwa ni kazi anaenda Vietnam.
Kazi haikuwa Vietnam, kazi ilikuwa Saudi Arabia.
Huko ndo ilikuwa destination yake.
Na place yenye ilikuwa aende kupeleka hizo vitu zenye alikuwa amebeba ilikuwa aende Lazio. Lazio ni neighboring ya Vietnam, ni kama Kenya na TZ. So tuseme umetoka mahali kama Vietnam kukuja UG, lakini ukaland Kenya before
Mfike TZ.
You connect.
ufike sasa TZ. Na sasa kuna wale wasiokujanga direct mpaka UG, lakini hiyo date imehappen that hii flight yenu imehappen to that hii flight yenu imeland Kenya.
Wewe sasa lazima nini hapo hivyo.
Na sasa Kenya ndio unabambwa.
Na nikuulize, kuna nani, kuna mandege zinatoka nani airport hii ya Kenya mpaka huko penye wanaenda.
Sasa ni hivyo.
Mbona alienda kupandia Ethiopia?
Zi si alipandia Kenya because zote zina connect na Ethiopia. Na mzigo ilikuwa Ethiopia.
Like ye
In fact hata hayuko nayo.
Mzigo ilikuwa Ethiopia, hata mzigo haikuwa hata Kenya.
Like anaenda anapitia, anaenda akichukua mzigo.
Mzigo haikuwa Kenya jamaa.
Like si ndio nakwambia, like mzigo haikuwa Kenya,
Hiyo story ni
Anaenda anachukua.
si ndio?
complicated because ukiangalia ule blogger wa kwanza amesema hivi. Ukiangalia, unajua sasa mimi naangalia bloggers kulingana na ule mwenye ako na views at least mingi ama ule mwenye
Mwenye anajua ground inasema aje?
so wengi wenye mimi nimeona sources mingi vile wamekuwa wanasema hiyo mzigo ilikuwa Ethiopia. Haikuwa Kenya.
Alipewa na yuko alikuwa
Alikuwa
So
Ethiopia.
anapitia, anaenda akichukua.
ilikuwa na yeye alikuwa anatoka Kenya. Mwenye alikuwa anapiga hiyo deal mwenyewe pia alikuwa Kenya.
Kenya.
Sasa ashaorganize kwa hivyo Ethiopia, yule msaa ashapiga security check nini nini, ishapitishwa, kila kitu iko tuko set. Place anaenda tu hivi anapita akiingia kwa. So mimi sijui how they do it, but from that information ya yule blogger alisema yeye alitoka tu Kenya vizuri, akaenda akachukua mzigo na ni hivyo. First frisking ilikuwa Vietnam na hapo ndo alishikwa.
So, lakini unataka kusema so hawa watu wanakuanga like wamelipa wasee kwa kila country. Juu sasa tunaona alipita Ethiopia na hazikubambo bado.
Of course, drug dealing, it is an intercontinental connection.
Sasa si Ethiopia.
Watu wana supply, yeah.
Ni ile so Vietnam sasa, lakini hata Vietnam yenyewe haiwezi kosa. Huwezi niambia ati Vietnam mzima hakunanga.
Sasa ndio nakwambia hiyo Vietnam yenyewe kitu tunafanya sawa, enforce rule yao ni ati wamepata kadhaa na wamewanyonga.
Sasa shida unaona? Shida wanasemanga everything is legal until umeshikwa, inakuwa illegal.
Yeah.
So Vietnam iko lakini hawashikwi.
Iko bado. Lakini sasa
Yeah? Ukishikwa ni kunyongwa. Sasa ye mdemu wetu naye acheza mbaya. By bad luck tu akashikwa. So anything itatokea si tukue tu fiti nayo.
Lakini hizo rules zao hazi make sense.
Yeah, sure.
Sasa kama udem juzi amenyongwa ati juu ni Vietnam, ilikuwa money embezzlement, alikuwa ameiba do.
Hiyo nayo tunafaa kunyonga. By the way, hiyo rule inafaa tu implement huku Kenya.
Inafaa ikuwe Kenya.
Inafai.
Inafaa ikuwe huku Kenya.
Sikia. Fans wangu kama mnanisikia tena wa show sasa. BENBLUEZ here speaking. I fear no one. Here is the point. Hiyo story na money embezzlement ni direct point ya kusema corruption. Unaona? So corruption imekuwa a thorn in our asses Kenya design yenyewe. Saizi tunasuffer, wase wengi Kenya wanasuffer because of hiyo story na corruption. Unaona? Si hatuumii Kenya tujue economy iko chini ama nini. Zi tunaumia because wase wameweka do za wajane kwa mifuko, wase wameweka do za barabara nini kwa mifuko zao. Hiyo rule wakileta Kenya sana, wallahi mimi nitaivote. Ya corruption, wase akishikwa hivi na corruption hivi tuna
Kwanza ni ati haiwezi go through.
Kunyongwa.
So guys, let's get direct into this video.
Ati haiwezi go through.
Kama umetuwatch hadi this point, imagine tumeanza video sijui 4 5 minutes ago na bado hauja like, unaniangusha. Unaniangusha. Mbona views zikuwe mingi bila likes? Huja comment kutuambia video imekuwa aje na hauja like. So tutajua aje satisfaction yako?
Na beshte yako kuna wale au mabeshte wake.
Like fans, yani fans, mtu show, engage with the channel, tell us what you want to be seeing on the channel. Like ona hiyo video ya previous tumewaletea wasanii. Leo tumewaletea Janet, amekuja kutuambia, oh, ndo hii, amekuja kutuambia about kitu inaitwa, tunataka tuongelee relationship, mapenzi na inawasumbua pale nje watu wengi. So tunataka tujue at what time do you really need to spot a partner, na does spotting your partner early, like wewe unaonaje, view yako ni gani? Tuambie pale comment section. Like just spotting your partner early on, like useme tu mimi nimekuwa tu nikifollow dem fulani, nimekuwa tu nikichase boys fulani, that is kama ni wewe, kama ni wewe.
Ama ni dem.
So tunataka wewe utuambie how, like your view on that.
Yeah. So the first thing, msichana hufai kuchase. Don't chase. Be in your feminine energy.
Aya.
Hiyo ni gani?
Nimeguza we.
Yoto gani?
Be in your men are naturally hunters, si ndio?
Naturally.
Unikuulize Bena.
Another red flag, she will say men are naturally. La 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 la.
Men are naturally hunters, si ndio?
Who said so?
Men, that is nature.
Nature. Thank you.
Si ndio? Ile kitu yenye una chase, that is nature.
Thank you. Now you are right. Yeah, now you are right. Now you said nature. You are right.
Ndio maana nimesema naturally.
Yeah.
Wakati una chase kitu, the longer it takes, the better you feel at the end, si ndio?
Okay.
Yeah.
That is manly naturally. But sasa wasichana siku hizi tunataka kukua sisi ndio sasa tuna chase.
Si mmejifanya because wamejifanya ati ni kila mahali.
Tunataka kukua
Population bana.
wasichana wengine wanataka I can do this, I can do that.
And it's not supposed to be that way. Both men and women play a role, and we're supposed to complement each other. You understand?
Yeah.
So we are supposed to work together. Wasichana ni wabaya, wanaume ni kila mtu atakuonyesha dust. Utavunjwa roho hapa nje ukicheza. Vibaya sana.
Lakini nikuulize.
Watu wacheke na utoe balloons. Si useme
But
Watu
malizia, utoe balloons, watu wacheke na ufanye.
utalia saa 9 usiku unatoa machozi huko.
ukiwa karibu napenda kupea matawi upanguze makamasi umbu haya.
By the way,
Alafu by the way, acha nikwambie.
so hujatuambia bado, hajatuambia like you're like spotting your partner.
Like
Partner Ali.
Hebu tuambie.
Ali, does it
Does it what?
Wewe tuambie your view on that.
I think you should spot a partner when personally mwenyewe umesha heal, you have done the inner work.
Heal, heal.
Yeah.
Umeleta point heal.
Healing.
Heal from what?
ushanyoroshwa kitambo?
Like you are just spotting your partner, then you are again healing. Why are you healing?
Mimi ni mdogo nimenyoroshwa.
Where is this healing coming from?
You can heal from two major things, either your past relationships ama your childhood traumas.
Like, why are you healing?
Every one of us, we are raised differently.
So before, in short, you're trying to say before you enter a relationship or before you they call the girl, they tell her that you they have the feeling.
Relationship.
You they make sure you they heal. Oh. Hiyo ndio unajaribu kumaanisha.
Yeah. Yeah, work on yourself and heal.
Whether ni kuheal from your team losing, whether ni kuheal from your
Healing in the aspect of ushaipata uko kwa relationship lakini constantly unafikiria tu, hapa nitachezwa.
Lazima tu heal ndio uingie kwa relationship. Wewe lazima tu heal ndio uingie kwa relationship. Oh, ah.
You're not settled, you've not healed.
Ni mko na hiyo fear?
Hapana, mimi sina hiyo fear. I am saying it happens.
Oh. Yeah, sure.
You're expecting the worst. That is a core wound that you have. That is a trauma. Una expect tu kama venye ule mwingine alinifanya,
Huyu
Yeah.
the same is going to happen.
Ndo atanifanyia pia.
kwanza yake itakuwa
And then our childhood pia, how we are raised by our parents influences the people we seek in our adulthood. Where, for example, parents wenye tukigrow, you emotionally they are not available, they dismiss you emotionally. So you will become self-independent na utajitenga. You will not talk about your emotions, ndio?
Emotionally. Emotionally, yeah.
Most men wako hivyo, we call it avoidant attachment style. We have dismissive avoidant and fearful avoidant. I will explain it. And then we also have a secure attachment style. Sasa huyu ni mtu sasa anaweza date. You are secure.
Bas, hapo sasa kwa secure.
Na pia kuna anxious attachment style.
Hey. Hapo pia kwa secure sasa,
Sasa when you're secure, huyu sasa mtu secure sasa huyu anaweza date. You can usha heal, you've worked on yourself.
Asha heal. Point ni asha heal.
Usha heal, yeah, usha heal.
Thank you.
And that is very important.
Sawa.
Shahi.
Lazima uheal.
Huwezi ingia tu.
Lazima uheal.
Usiingie tu.
Lazima uheal.
Huwezi ingia tu.
Lazima uheal. Wewe ingia ingia tu.
Huwezi ingia tu.
Yeah, and then another thing that I think we have normalized as a society, as a generation, ni hook up na casual. Tumenormalize tu hook up sex sana. Like sex is no longer preserved.
By the way, but
It is no longer sacred like it was supposed to be.
It's a business.
It's a business.
ah!
Business. And we mean business.
Hapo umegonga ndipo.
We need 10 million customers.
We are promoting our business.
We need 10 million customers on this.
We can't give them the
Sex nowadays, by the way, sex is a business.
They must
Is a business. And the fact that wewe unasema ati sijui oh, mi acha tu nikwambie ukweli, at the age yenye tuko saa hii, eh?
pay for Exactly.
Kusport hakuna story ati sijui ati kusport sijui alia sijui nini nini. Sasa tuna sport ya distance yenye tuko nazo. Mimi nataka nikugonge. Si ndio? Nitakuchase. Nikisha kugonga mimi nakutoka.
Unamtoka tu.
Kitu by the way, acha nikwambie, hii generation tuko saa hii, kwa wale wasa hatuja settle.
Tukomo.
Kwa wale wasa hatuja settle saa hii.
Hiyo point ni important sana.
Kitu ina connect boy na dem, manze ni sex. Hakuna story mingi. Yeah, ni sex tu.
Kwa nini why are you equating sex to connection?
Ona.
Like sasa hiyo ndio kitu inatoka pamoja.
I'll ask you a question.
Yeah.
There's kuna hii saying ya men can have sex with you and they are not emotionally attached and they are not
Women can do exactly the same.
Yeah. The same thing.
No.
Yeah.
Exactly the same. In fact, there are women who will come to tell you, me, I don't have desire to date.
But nataka tu upige hiyo kitu.
Okay, do you want to have a foundation of your relationship ikuwe hivyo?
Lakini ona, Odero.
No,
Is that the
Mi
absolutely not.
foundation of your relationship
We're talking about the generation in
acha nikwambie.
that we are in?
large. We're not talking about Janet as an individual.
Yeah.
We're not talking about Odero as an individual. Alafu mafans, remember this. Tulisema any guest tunaleta kwa set manze, opinion yake ni yake.
Yeah.
Yake ni yake.
Wewe yako tuweke pale comment section.
Na usisahau man.
Tuambie vile una define na vile.
Na guess sasa acha nikwambie, mi hata mi hatuwezi niambia ati sijui ndo nataka ku build foundation ya relationship yangu. Unaona? Sasa bado sina mind ya kusettle. Wewe mwenye niko na wewe manze, hiyo ndio kitu inatuweka. Hakuna story nyingine.
Hapa
Tunasaidiana wapi?
Odero, unaona hapo hii point ya ati women, unajua those people cheat with emotions. Imagine say ati yao ni different.
women cheat with the emotions, by the way, acha nikushow. Lakini again, women will have sex without emotions. Like that's the point una forget. It's either you learn or you perish. Simple.
Yeah.
Iko tu hivyo.
You know or you don't know. You kubali or you disagree.
Alafu na hakuna na
Like ni hivyo tu. Ni vitu mbili.
Lakini I'll tell you, Bena, whatever you are, that is what you're going to find.
Okay, ziko tu two way.
Kila mtu wako, kuna watu wabaya, kuna wazuri, you will going to find your people.
But sasa mimi I yeah, let me now disagree with you here.
Disagree, yeah.
Do you know that some people, the way they portray themselves is not who they are?
That is why you take time to study somebody.
Na sasa now that's the question I wanted, like kutuambia about transporting your partner early on, and then he differed akasema this current generation, we are in 2025 March.
Yeah.
As of today, spotting your partner early on, like haina hiyo, hata mwenyewe tumesema hapa hivi, haina hiyo glory fulani, like manze nimedate na dem tangu, unaona haina saizi hiyo glory fulani, like vile tu virginity ilikuwa na hiyo glory fulani pia, unaona.
Yes. Vile ilikuwa kitambo. Yeah.
Saizi ni kitu tu imekuwa ni wasi washa normalize. Hiyo ndio ilikuwa statement yake.
Have you noticed saizi kama uko na tabia mbaya, society actually praises you? Have you noticed that? Saizi tunataka the good
Apparently, yeah. Kwani huja notice?
Lakini
girl siku hizi hata mbona uko hivyo, mbona ufanye hivyo?
Mbona nini? Mbona uvai longi?
Women will literally call you, why are you,
Mbona uvai? Mbona uvai?
mbona umevaa hivi?
mbona nimevaa, mbona umefunika mwili?
Yeah, mbona
You will like
ati na sijai kuona na mvulana.
ukisema hivyo sasa kila mtu anakushanga.
By the way, hey,
Nani hata hakuna mtu atakutaka. Actually utakataliwa juu you are not experienced.
imagine.
Actually, that is the place we are in.
Imagine, imagine. Lakini sasa, do you think women need to experience love?
Need to love, yeah.
To experience love.
Love, yes. Everyone needs to be loved.
Lakini sasa everyone do maybe okay, what I know about love and spotting your partner
Everyone loves love. Hata tukatae aje. You want to be loved?
Ali on.
maybe early on is from the fact that the bond, the connection you have with the person. Now, one of things that is a connection, alishasema, sex.
Sex.
At the moment you don't have any paycheck. So things that will keep us together, like if you had paycheck, like maybe tuseme we are doing something, an investment somewhere, like we are owning something together. Hata tukibreak up tunaanza kupiga hesabu, ai, we have a multi-million business somewhere. No, we can't.
Yeah.
We stick together hadi mwisho. Lakini sasa if ni tususu tu tunatoka pamoja, apparently that's the point yenye alikuwa anajaribu kumaanisha, na
Alikuwa
Haiwezi work.
ilikuwa view yake, na
haiwezi work. Yeah.
Yeah,
Haiwezi work.
haiwezi, na
ni hivyo
Haiwezi work.
hivyo ona, na hivyo, yeah, na hivyo haiwezi work now, because being with someone for the sake of like just sexual affairs and whatsoever, hiyo bond itaisha mapema.
Haiwezi.
Sana.
Mtafika mahali mtaboekeana, mtaboekeana,
Sana before you even know it.
Choka.
utafika mahali uanze kuona, ai, kumbe hata huyu dem alikuwa na like, unaona, hey.
And then unaona mtu tu ako hapo for sex, just know that this person anarukaruka.
Apparently because why you only obsessed with sex?
It is obvious. Sex.
I make sense.
Juu okay.
So in as much as tuko students, in as much as tuko students,
I'm obsessed with sex juu sina the right time ya kusettle. So I just have to fulfill my
apparently, okay,
So you
desire.
kuna difference ya obsession pia. Kuna different obsessions. Like unajua kuko obsessed tu na kitu kanji, let me tell you this, maybe uko obsessed na like okay, we don't sugarcoat things.
Yeah.
Maybe you are stigmatized by someone. Unaona? However much utajaribu kutoka kwa huu mse uende upatane sasa na Sam useme let me try my best nianze kukuwa at least attached na Sam na niko obsessed na yeye, apparently itakutake time sana.
Time, yeah.
Why is it taking time kutoka kwa huu mse kwenda huku? Because kuna ile jamaa fulani pale ametulia naenda anakuweka hapo.
Hapo.
So if this nigga can't offer the same, wewe utaanza kuweka into comparison useme sasa utaanza tena kurudi tena huku.
So yeah, hapana. Yeah.
Na ni kama tu sahi Bena.
Lakini if you had less obsession with this nigga, like, ah bro, you didn't mean that mad, ah no, I'm gone, I'm gone, I'm gone, I'm not here anymore.
Actually, a relationship is not supposed to be like an obsession or attachment.
Umeenda.
It's supposed to be a connection.
A connection, exactly.
And there's a difference.
And that's what tunasema, if it's a connection and it's sex Keeping you together.
It's supposed to be a connection.
It will end even as soon as before you start.
Tokeni hapo mara moja.
It will end as soon as before you start dating.
Na sasa Odero, time gani ndo utakuwa nini?
Alafu the last point ni, unaona, the last point ni definitely sa, mimi ile time nataka kusettle ndio nitakuwa ready.
Utakuwa ready lini?
Hiyo time nataka kusettle ndio nitakuwa ready. And then
Lini sasa?
Lini?
Kwani sasa uko ukifanya?
we acha na mimi.
Like utakuwa lini?
The point yenye nilikuwa nataka kuleta sasa ni moja. Manze, kuna two kind of niggas huku nje wana enjoy.
Director anatunulia.
One mwenye ako na do, mwingine mwenye ako na inches. And the asutulie kwanza, tulia kwanza nikwambie, tulia.
Na mwingine mnakadema anampenda. Ona. Mwingine akona kadema anampenda, dema
Asisahau.
Tulia, sutulia nikwambie.
anampenda.
Alafu sasa penye shida inatokeanga au two niggas, eh?
Dema anampenda.
Kuna tu dem mmoja anawaserve perfectly.
Exactly.
Perfectly. Like huyu dem yeye like ako obsessed na do na bado hawezi acha manze urefu ama ni futi.
Ule.
Hawezi acha futi. So manze madem manze to style up.
Kimo, sema kimo. Sema kimo, sema kimo.
Kimo tuamue ni do ama ni inches.
Ama ni kimo, ama ni
Kama ni inches, chukua jamaa inches mweke vizuri atafute do.
Uzito.
Ni kama ni do, enda tu na jamaa do ubaki hiyo.
unatafuta tu ya.
Ubaki cheza tu side moja.
Kuliko bana kutuchezea hapa manze. Sisi tunafikiria tuko na wewe kumbe uko kwa pesa.
Uko
Wewe kwa pesa nafikiria kwa hapa kumbe uko kwa kimo.
ukitaka satisfaction ya hizi vitu zingine unakimbia kwa ule. Ukitaka sijui chocolate, sijui
Bana madem tu
Ndio maana unasikianga tu femicide kila saa.
kuswim, sijui kupiga picha, sijui kwa mall, unakimbia kwa ule jamaa.
Kila saa ni femicide.
It is sad because like society has
Kila saa femicide, femicide,
Femicide. Na
normalized that.
femicide.
ni story tu yao manze.
de
Give us your last reviews about hiyo kwanza umesema femicide, tumalize.
About like femicide.
Like sasa imekuwa tu story ya like why you here?
Yeah.
Dick, money,
The money.
Money.
dick, money.
Money.
Why not dick alafu vumilie, money will come, ama why not money alafu hiyo dick uamue tu useme ah, nitakufa tu nayo milele, acha tu
sitaki.
I think it is because of ni greed too.
nikae tu na hii.
I'd say ni greed.
Greed. Greed. So women and greed.
So all women are greed.
Not all women.
Not all.
Not all
Yeah, not all.
Not all women.
women.
Are you not greed?
I'm not greedy.
Okay, tuambie.
Yeah.
Janet, you are a woman here. Okay, a lady. Let me use maybe take a disrespectful. Eh?
I am a woman, yes.
Yeah, you are a woman here. Let me ask you this question before we end the set. So you are greedy. I mean, you're not greedy.
Yes.
So if you find someone with money, but then inches pale kidogo hazikufurahishi, are you ready? Are you really sure hiyo pesa itakuweka hapo hivyo?
I don't
Au utaenda kutafuta inches nje?
zote mbili, I don't like none of the two ndo my top number one kwa kuangalia part.
What's your top number one in looking for a partner?
Maturity, consistency, effort.
Maturity, consistency, effort. She says those three will satisfy her emotions in the bed.
Are you in a relationship right now?
She says those three will satisfy her pocket. She says those three will dress her, will make sure she eats.
Wewe, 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 shut up.
That's the point she's trying to say.
Wewe, shut up.
That's the point I'm trying to say. At money and inches are not among the priorities, bro.
Nitajiongelelea. I value maturity, consistency na effort because a man that is consistent, a man that has effort and a man that is mature is a man that of course will always project upwards.
What trying to say?
That is a man that knows his priorities. That is a man that is building himself.
He ain't satisfying you in bed. That's the point. Get it right and tell us your view.
Satisfying me in bed. Jamani kuna sex toys. Bena.
Director, before malize, director. Apparently, no matter how rich you are, what are sex toys doing in your house?
Sex toys kuna hata za wanaume.
For what when you are there?
Assume uko na
Why you with me? Mbona uko na mimi? Mbona uko na mimi?
erectile dysfunction leo Bena. Na uko na
That's a different case. Sisi tumesema wewe umsemi niko na do na sina inches, utaka na mimi ukasema sex toys.
si
Sex toys zinafanya nini kwa nyumba yangu? Like hiyo ndio swali. As a man sifai kukuata. Hata ifai hata kucross mind yangu.
what is the purpose of sex toys?
Tell my what why
Me? To replace me?
to replace, exactly, to replace.
To replace
Imagine you are getting satisfied with wacha tuongee, wacha uongee.
how you use how as a couple venye mna approach the sex topic is what will matter. Leo upate ugonjwa, people have stroke in marriage na wanaendelea, si ndio? And you don't live. That is where sex toys can come in. You're supposed to talk about
These are normal human beings, just normal, no health conditions, whatever
No.
kwani sex toys
problems.
Jazeeka.
zimesubscribiwa watu wenye ni wagonjwa?
Nikipata sex toys kwa nyumba yangu walai na kuchinja.
Si ninakwambia ni kununua
Like bruh, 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 work on yourself, eh?
What the fuck, man? Kwenda.
Skia, bros, let's work on ourselves. Apparently, let's work on ourselves. These bitches have got options. Imagine hata hajasema kucheat, amesema sex toys. Sex toys are plastics.
Bana vitu
Ah.
because you're using them on me, you and me.
zingine mbaya.
I can't.
Ai, you and me aje mimi niko na nacho bana.
Wa
Nimekuuliza Bena leo upate ED.
hata kama haisimami.
No, mimi nimesema without hizo, no, without hizo, without hizo, without hizo.
Haisimami.
Tumesema he does not satisfy. So kumaanisha he does not satisfy, there are factors that in my mind.
Sisi.
Either he cannot erect, akona ED, erectile dysfunction, that is what came to my mind. Ama what, how satisfaction?
No, by that I meant, okay, at what, okay, what do you consider satisfaction in bed basi?
What do I consider satisfaction in bed?
Hiyo itatusaidia sana.
Itatusaidia sana kwa approach hii swali before tumalize hii video because director kidogo anatuambia tuko out of time.
Both of us. I cannot go like siwezi sema like exactly what I mean by satisfaction in bed, but I think kama both of us we are enjoying the intimate moment.
Wow.
Yeah.
Both of us are enjoying the intimate moment. I'm making you wet, but then I'm not satisfying you sexually. How you gonna feel? How you gonna feel? How you gonna feel? Like inches hazifiki hapo mahali unataka. Unashinda there nini?
Hada na idea.
Sitasema yenye nilikuwa niseme, lakini
Sema tu hiyo ndo tunataka. Sema tu hiyo ndo tunataka.
sitasema hiyo.
Mbona usiseme?
Hada na
Okay, that
Lakini sexual satisfaction ni vitu za kuongea, si ndio? It is a conversation that you should approach your partner.
I'm trying to imagine how weird that conversation inaweza kuwa. Ati babe sasa, ati sasa babe sasa juu sina inches.
It is not a weird conversation.
Sasa utaenda ubuy sasa sex toy.
Unajua wewe ni shida yako ukui satisfied juu usemi venye unataka.
Like
It is your role to talk about it. Sema I want this more, I want this less.
badala useme babe leo acha tujaribu uji ya migombero. Vitu kama hiyo ndio inafaa useme. Sex toy.
sasa sex toy ya nini? Okay.
Na kama uko na erectile dysfunction.
That brings us to the question. Okay, sikia, that brings us to the next mini question that wewe as a lady you are so respected, the way you are, I respect you so much.
Thank you.
But this question is so sexual. Like, do you go with the girth or length?
Hiyo sitajibu tu. Hiyo sitajibu tu.
Si ndio umekuwa unatuambia story mingi na satisfaction vile utakuwa satisfied sijui whatever.
Kai. But I personally, that is a very personal level. Kind.
Ah, yeah, guys, okay.
No, I'll dodge that one.
So basi ambia mafans wangu kitu. Okay, we appreciate. I mean, we respect that. Eh? So give us your last review tumalize video. Waambie mafans wangu kitu.
Support your guy. He's a genuine guy na anajituma. See, you people are seeing it. Support him. Support them. It's a nice podcast, and I'm really rooting for you and I'm clapping hard for you guys.
Thank you so much. Na mafans wangu mimi nawaambia endeni pia nyinyi mrudishe shukrani zake, mfollow. Oh, ako private. Msimfollow. Mbona akwe private? Follow account yangu.
Sawa sawa guys. See you in the next episode.
Adios.
Sasa director.